So ile mansion yake ile ingine yenye inakuanga pande gani? Sitaki kutaja hapa mbele ya kamera, sitaki kuitaja, but yenye inakuwaga na mamaua za green na wire mesh hapa mbele.
Yeah, it's better.
I know unaijua, cause hizo zingine hazifanani na hiyo, anakuwaga na different different.
Naijua, naifahamu eh? It's how it inaitwa the home of darkness. Huko ndo kila kitu inafanyika. Is the home of darkness. I know it. Najua kwenye iko the home of darkness.
The home of darkness. Hii hata sikuwa na guys, sikuwa najua hizi ma mansion za Maxwell zote ziko na majina. So huko mahali nilikuwa, it's the home of darkness. So huko ndio unajua, I don't think kama unajua Bako.
All those, yes, Bako is a familiar name, lakini kumjua is a familiar name.
Cause Maxwell ako na wafanyikazi wengi sana. Bako ushaisikia?
Kusikia, and I know everything.
Ushaisikia?
Yeah, I know everything I'm even about Bako.
You see the way you are smiling, the way you are smiling, it's like you know something behind that. And
Yeah, I know ukisikia ukisema Bako, I know everything.
So unajua mpaka mali, but what happened to Bako? Unajua everything.
Wacha niambie tu the main reason as to why you are here, because ukiguzia tu Bako,
Okay, Hamo. There is a task nilikuwa nimepatiwa na Angel Akoth, niende nikatoe mwili ya Bako huko kwa the, umeniambia inaitwa nini, of darkness, the home of darkness.
the home of darkness was in part of parcel of everything. So mi najua, na that's why mi nakwambia Diki, mi story na Bako ama story with whoever, mimi I know, lakini mimi wacha tu please Diki, nikae kivyangu, acha kunipeleka story na Bako.
Ah, usi you know Hamo.
How I can't go to rescue Bako yet sija rescue. Then sikiza, Bako ni maiti size, ndo it's a body, it's not breathing. We have, why can't we start by
Wow. Hello guys, and welcome back at Shiba Mango channel. As you all know guys, this is the number one channel full of flavor. Juicy juicy mango mango. Guys, leo juicy juicy hayuko, mango mango tu ndio mko naye hapa. Niliamua kufanya ile kitu. We discussed with you guys, nitaenda kutafuta Mato. Up to now Mato is still missing. But guys, before we start on that story, if this is your first time watching at Shiba Mango channel, please guys, do not forget to like the video before you watch. Share this video after you watch the video guys. And the main thing guys, usisahau kufinya hiyo kengele hapo guys, subscribe. And if you are a returning subscriber, asante sana, tuko pamoja bado na wewe vile inafaa. So guys, niliamua kwenda kutafuta Mato and Mato nimemtafuta, and pale mali nilienda kwake mali anaishi, Mato is nowhere to be seen. But luckily to God, on set leo manzee, guys, this guy tulipatana naye the last time I met this guy ilikuwanga pale kwa birthday party ya Shiba. That was the last time tulionana naye face to face. Communication hatujai kuwa nayo. So guys, right now on set niko na Hamo, Hamo Official. Niko naye hapa, nimempata watu wangu. After ups and downs manze, kupanda milima na mabonde. Finally nimepata Hamo. Although things are not good, lakini tutasmile tu kidogo tu at least ku. Hamo, welcome on set.
Vipi? Thank you Diki.
Manze.
Imekuwa long time mazee.
Mi hata na nimepatana na wewe, nimekuona hivi hadi nimestuka sana Hamo.
Mbona Diki?
The last time tulikuwaga na wewe ilikuwaga kwa birthday ya Shiba pale.
Kwa birthday ya Shiba.
I can remember you very well, hata ulikuwa umevaa jumper ya white. You are very, ulikuwa cheerful sana, ulikuwa umefurahia sana.
Na mtu alikuwa ameungaunga sasa, unaona saa hii nimeisha isha.
Mtu alikuwa ameunga unga. By the way, sasa ndo nimekuona nimeshindwa. The first impression yenye tumepata naye nimeona by the way, Hamo, nimeona umereduce. Unajua pale there is a different picture ukipatana na msee live na ukimwona pale kwa mtandao. Unajua nakuonaga tu pale kwa mtandao, pale kwa Hamo Official. By the way guys, kama kuna msee haja subscribe pale kwa Hamo Official, pale kwa YouTube anajiita Hamo Official guys, tuendeni tu subscribe pale and at least mjue what is happening behind, cause tutaongea hapa vitu kidogo, hamtajua what happened huko nyuma. So mnafaa muende pale muwatch ndio mjue the story behind. So Hamo, manze tumepatana saa hii.
Pressure meeting you Diki.
It's a pleasure to meeting you, Hamo man.
Nimeshukuru sana.
Sasa mimi nimeshukuru sana. Nimekutafuta Hamo. Kwani ile namba after bash, kwani uko na namba ngapi?
Ehe. Yangu ni long story, sikaangi na namba moja due to some issues here and there, lakini nitakupea yenye natumia sahi.
Utanipatia yenye unatumia saa hii cause hey, Hamo unajua uko na mabiashara biashara mingi na vitu venye zinafanyika inaruhusika kuchange number.
Yeah. Mambo sahi si mambo, si it's not simple as you think. And that's una sana sana ukinipigia na nisikia niko offline, inabidi sometime. Yeah.
So Hamo, unajua si ni wanaume na wanaume wanapitianga sana sana sana. Siwezi sema ati mimi sijapitia, hata mimi nimepitia Hamo. And kumekuwa na very serious issue imekuja imetokea. Before even we go to the main issue, nimeona you've been going through a lot pale. What is happening, Hamo?
You know, mashida zangu hazijaanza kitambo. Zilianza juzi juzi tu. Earlier alone tulikuwa tuna work na mtu anaitwa Mr. Maxwell. I know unamjua vizuri sana.
Yeah, hiyo namjua very well.
This guy alikuwa one of my best friends, tulikuwa tunafanya mabiashara na yeye kila mahali, tulikuwa tunaenda na yeye even outside the country. But ulikuwa unajua his behaviors, eh?
Yeah.
And maybe hatuwezi sema his behaviors zilikuwa ni zile za kufanya by a human kind. Mr. Maxwell hakuwa mtu human. Na ilifika some point akaanza kuingilia familia yangu, such that tunaona vifo zinaanza kutendeka mpaka kwa familia yangu. So me as a human nikakaa hivi, kulikuwa na mtu anaitwa Stacy. Huyo ndiye alikuwa wa kwanza mtoto wake kukufa.
Stacy.
Ya Stacy, after maybe some, even not man, after some few weeks mama ya Stacy akakufa. Nikashangaa, nikajiuliza swali, this is impossible? How in a family of one person watu wawili wamekufa, two bloodlines imekufa? Nikashangaa, nikajiuliza, hii si kitu normal. Nikaanza kureview zile vitu Mr. Maxwell amefanya, na sisi tumeenda mpaka Nigeria. Acha nikuambie Diki, na the reason yetu kwenda Nigeria haikuwa in terms of maybe business ama kitu zingine. This guy called Mr. Maxwell alikuwa anaenda kunionyesha, naweza ziita zile sijui kama naweza ziita panya holes zenye uganga yote hufanyikia huko ndani, zile yani ukora ukora, uganga uganga, hizo ndo zilikuwa anaenda kunionyesha venye nitaanza kuanzisha from maybe sometimes back.
Zile mapanya route, zile ma
Lakini hizo tulikuwa tunaenda kuendea uganga Nigeria, hakuna haja nifiche. Hakuna sisi biashara tulikuwa tunatoka hapa tunaenda Nigeria kufanya, no. Ilikuwa in the name of uganga. Na sasa tumetoka Nigeria, ndo hizo vifo zote zikafanyika. And so mimi nika decide, mimi kama human being, kabla niingie into this thing, why don't I change? Na that's why nilifika some point mimi nika confess. Na after confession mashida ndio imeniandama. Na mimi hakuna kitu, sioni kitu mbaya na mashida, because mimi niliamua kitu moja Diki. Mi Diki, acha nikwambie story yangu. Nilikuwa nauza magari kitambo zamani. Nilikuwa na motor hub.
Yeah, nakumbuka.
Nilikuwa na mabiashara mingi sana, nilikuwa na maploti, nilikuwa na magari. But ilifika some point nikaamua hili niachane nazo. Nianze a new life as Hamo. And that's why unaona venye niko hivi sahi. Yeah. I have nothing, nimerudi down. Mi Diki, mi sijai kuwa mtu wa kuomba. Sijai kuwa mtu wa kuomba, but mi siku hizi naomba. Siku hizi naomba Diki. I've never done it, but siku hizi naomba.
Ama unajua mi nakujua. I know you cause nilikuwa nakuona pale kwa channel ya Yuzzy pale kitambo. That time hata ukiwa na uki. Kuna shamba ulikuwa nayo huko, nilikuwa naona shamba huko mmepanda makabeji nini. Nakumbuka hata story na hiyo moto hub what. Ulikuwa hata ulikuwa umejaa jaa, ulikuwa umejaa sana, mwili ilikuwa imejaa sana. Mi hata sijaisikia story zako ati mambo hata. Even I'm even surprised right now mpaka sasa nastuka nashindwa. Ai, is this the Hamo that hizo rumors hata kama sijai kumeet in person tukakaa chini tukadiscuss.
You know,
Is this the Hamo mwenye nilikuwa najua hizo masiku? I'm surprised.
it's still the same same Hamo, eh?
Yeah.
And yes, hizo vitu zote nilikuwa nazo. I was a farmer, professional farmer by the way. Nilikuwa na do farming a lot. But after nimeconfess na nikaamua niachane na Mr. Maxwell, vitu zangu zilianza kuisha one by one, one by one. As time goes by, one by one. And of late jamaa akakuja akaban all the certificates zenye nilikuwa nazo za maploti, za magari, akachoma kila kitu.
So in
Mi karudi down.
short, hizo mali zenye ulikuwaga nazo, maploti na magari, zilikuwa zimepatikana kwa njia yenye si ya halali.
I may say so because niko hapa niseme ukweli. This guy called Mr. Maxwell amekuwa involved na kind of Illuminati. It's better niseme ukweli. Na after nimeconfess, vitu zenye zote nilikuwa nimeacquire through him ziliisha. Venye siwezi kueleza. Magari nilikuwa nazo ziliisha. Mi nikaamua tu, Diki, it's better nifuate the straight, the good line ya kwa Mungu. And that's why unaniona maybe niko hivi niko.
Yeah, nilikuwa hadi pale kwa church deliverance, you got delivered. And Hamo, there is something that I feel kuna connection iko hapa, cause pia mi after all I've been through, siwezi sema nimekuwa indulged in some bad things ama hizo mavitu nini, but pia mimi I need to get delivered. Na huko mali hata kama ni hiyo church yenye ulienda kufanya deliverance, mimi I think me and you.
Oh, for me siwezi ita deliverance. Mi bado naweza sema I've not been delivered. Haikuwa deliverance. Hiyo nilikuwa tu nimeenda, it's a spirit niliongelesha kaniambia hamupotelea kanisani. So mi kanisani enda kuongea na pastor akaniombea, but me I've not yet been delivered. But that's what I'm up to, kwenda deliverance.
Yeah.
Yeah.
And I think tutaenda pamoja na wewe, tutaongea tu, tutakaa chini, we will talk a lot. Pia mimi Hamo, I think pia mimi I just need to get delivered, cause hizo story unaniambia about Maxwell na pale kwanza pale kwa mansion yake pale, there is a time, sijui kama ushasikia hizo rumors, there is a time nilikuwa nimeenda hapo and umefuatilia hiyo story, bado mulikuwa tu pamoja na yeye even after what happened to me.
Yeah, nimefuatilia, I know everything, Diki. Yeah. Yeah, let me say so.
Just be frank, unajua
I was part of it. I was part of it. And I'm sorry for that. I was part of it.
there's no problem. That hiyo ni past. Na to dwell on the past sahi. Me, I hold no grudges. Na gata Rama mwenyewe, Rama came akakuja akaconfess kwangu ile time, and kila kitu venye pia yake ilianza kwenda vizuri, mambo mpaka sasa hivi mimi imeanza kumgeuka. Pia alianza kupoteza mali, hata umeona venye pia ameslim bado, pia amepoteza. Yani amepoteza everything. Hata driver wake alikuja akauliwa. You understand?
By the same Maxwell, I know everything.
The same same Maxwell, yeah.
Yeah.
Those they about the rituals things zenye unaniambia, hizo vitu nimewitness mimi na najua ni ukweli. I know it's the truth. Hata ukiconfess hapo ukiniambia ukweli. So mtoto wako anaendeleaje? Cause I've heard a lot, Hamo, and I'm really sorry about that.
Unajua life haijakuwa very smooth after nimeconfess na Mr. Maxwell. Sijui venye ilimhit, ni kama ilimuuma. Start that the first thing alifanya, alichukua Tabitha. And you know Tabitha, Tabitha alikuwa my wife. Na akaona ili nifikie ataanza kuchimbia familia yangu. So after amechukua Tabitha akamhijack. Mi saa hii Diki ukinipigia usiwezi kuambia kwenye Tabitha yako. Akaanza kunihurt using my family members. Akaona Tabitha is not enough. Akamchukua my own mother. And my own mother alikuwa ameenda Dubai, and through the help of Akoth, Akoth akamrudisha mpaka Kenya. That same same Maxwell akamchukua pia mamangu. Sahii amechukua, mimi naweza sema those two people ni wale walikuwa the closest person in my life. Aliwachukua watu wawili. Mi naambianga tu Mr. Maxwell, badala ya kuhunt familia yangu, mbona asinikujie mimi?
Yeah.
Mbona asinikujie mimi? You know, mazee, mi ni kitu inanihitting different in each and every day. Nashindanga nikilia, mwanaume kulia ni kitu ingine kali sana.
Ukiona mwanaume anatoa machozi.
Mi hushinda hivyo Diki, ili tu nikuambie ukweli. After those two people nilikuwa na watoto wawili. And I know that's the next sacrifice that he is up to. Both my daughter and my son. Yes, daughter nilitafuta mahali pa kumpeleka penye ye hawezi muona. But maybe I'm sorry to say I have a son mwenye ako hospitali. Mi sahi nikizungumzia hiyo story.
Hey, manze, manze pole bro. I understand. I understand bro, manze, I'm sorry. And Hamo, nimesikia ukitaja Akoth.
Yeah. Mi sahi Diki nikizungumzia story ya mtoto wangu, niko na mtoto wa hospitali anaitwa Prince. Na siwezi Hapa niseme that the condition of my son iko sawa vile. The doctor told me this, that my son got only 2 months to live.
2 months.
My son got only 2 months to live. Akona breathing problems, stada kuna mshipa moja ya moyo haipeleki damu. And hii mashida yote imeanza after nimeconfess through Mr. Maxwell. And that's why nakwambia this is kind of a sacrifice that mtoto wangu anafanyiwa. Tumeomba, nimeombewa na mafans wengi sana, but mimi nikikaa tu hivi, nikiamka nikilala nahesabia mtoto wangu siku. Sasa inaweza kuambia niyo mtoto wangu amebakisha maybe 34 days to live if hatakuwa ametibiwa within those 2 months. But I believe in God. Mi saa ile bili iko hospitalini, mi Diki nikwambie saa hii siwezi manage. Siwezi manage. Mimi ndio maana nakwambia naamka kila asubuhi, kila jioni, kukikucha hivi najua hiyo ni siku moja imeenda chini, bado mtoto wangu siku za kukufa
Tunakaribia.
zinakaribia, but me as a father I have to keep strong. And that's why umeona mpaka nimekonda hivi juu ya nini? Niko na mawazo ndani yangu Diki, niko na mawazo. Nimejaribu kukimbilia my family members, hakuna sahi mwenye anataka kunisikia. And that's why mi watu wale wananisaidia sahi Diki, is these people are seeing here kwa camera, my fans. Mimi hao ndio wananiokolea, but I know there is a God in heaven na kila kitu itakuja kufika kikomo.
Yeah, Hamo, there's God in heaven and mafans wanakuanga supportive sana. Pia mimi mahali nimetoka Hamo, I can just tell you hawa mafans wenye nakuaga nao wanakuaga watu supportive sana. Wengi sana kwanza wanakuanga watu wa kanisa, they really pray and I believe in God that kwa njia ya Mungu kila kitu itakuwa sawa. And believe me not Hamo, mtoto wako hautahesabu days tena, hautahesabu.
Mi imefika place na lose hope na life, eh?
Don't lose hope, Hamo.
Because hakuna, mi siwezi, si furaha yangu mi kumzika mtoto wangu. I prefer ni heri mtoto wangu mimi anizike kuliko mi kuzika mtoto wangu Diki. It's pain, so much painful. So much painful. Mi kuna place inafika unaona kwani Mungu amenisahau. But I know there is a second chance. And thank you for everyone mwenye anaendelea kuniombea and I appreciate that.
Yeah, Hamo, there's a second chance and thank you kwa wale mna support Hamo pale, cause watu wengi sana wanakuwa wakicriticize. Maybe there's something ulikuwa unafanya pale, hata kama ulikuwa unafanya maovu aje, there is a God of another chance. Mungu anapeanaga chance ingine, but it's not easy. Lazima challenges zitakuwa, cause hata vile nilikuwa nawaambia mafans pale tukiwa na Shiba, the moment umedecide ku get saved, lazima temptations zitakuja. And the moment una decide to take another step, utoke mahali ulikuwa uende mahali pengine, now you see Hamo what he is facing, yale mambo anapitia. But kupitia kwa njia ya Mungu na mafans pale, najua so many fans pale ni watu wa kanisa, they really pray and penda kuwashukuru tu sana mafans. And Hamo hapa even hata nashindwa kumwambia the main point yenye ilikuwa imenileta kwake hasa sahi, because I've even become emotional sahi, nimekuwa emotional. I don't know even how to say to explain, but all in all Hamo nimempata and najua mwanaume ni mwanaume. And the main issue yenye ilikuwa imenileta kwa Hamo, I think, I don't know Hamo if you'll be able to take it. Sijui kama utaweza kuitake it, the main issue yenye ilikuwa imenileta hapa. But Hamo, let me just say, mahali umetoka Hamo, mahali umetoka ndio mbali, lakini mahali unaenda ndio mbali zaidi Hamo.
Kweli.
Mahali unaenda ndio mbali zaidi. Umetoka mbali, lakini mahali unaenda Hamo ndio mbali zaidi. So mi nataka kuambia don't lose hope Hamo. Everything that is happening ama kenye ili happen hapo before hata mkiwa na Maxwell, najua si mambo rahisi, hata mimi nimestuka. Cause mi kuna mambo hata mi najua kuna mambo mingi hata uko nayo yenye hata huwezi nifungulia sahi.
Life is not that simple as you think. Life is hard.
Mi hakuna ile nikufiche na si yuko sawa. Lini hakuna haja you can see me laughing, but inside me, mi si yuko sawa.
I can see, I I can see. Ndani yako ya mwanaume anafungianga vitu zingine, but ile kitu nilikuja kuunderstand Hamo, the last past one month ama the recent weeks zimepasa hapo nyuma, nilikuwa na a lot was going, nilikuwa na mambo mingi nilikuwa napitia, alafu nikaamua kunyamazia nikaeka ndani. I was even about to get depressed. Nilikuwa karibu hata kukua like kama chizi, kama wazimu. And I came to learn something, yani ni ku let go, yani unafungulia tu hiyo kitu iko kwa roho yako and kila kitu itakuwa sawa. Ukiifungia ndani kwanza, kama unajua si wanaume tunapenda kunyamazia mambo mingi sana, lakini Hamo, everything that imekuwa ikihappen kuna reason na kuna sababu.
Kweli.
Mimi hata nilistuka sana nikiscroll pale kwa YouTube, pale kwa channel yako, nikaona uko pale kwa church. Aya, nikastuka, is this Hamo? Mi hapo ndio nilistuka, nikaona there is something. How utaingiaje kwa church? Nikaona hii siku tuchezee, unatuchezea akili, cause nilisikiza hapo, nikasikiza everything.
Unajua kuna place, kuna wakati mtu nafika ngona wacha ifikie hapo because we have done a lot. Vitu mingi zenye si za mpaka za kutaja kwa kamera. Me and Mr. Maxwell. Sasa hii umeona amechukua another young soul anaitwa Mr. Matthew.
Yeah, nimeona.
Amemchukua. And maybe Dicky, do you think that this guy sahii anafurahia? Nilisikia kijigamba sijui I'm driving expensive car, I'm living a luxurious life. Mimi, but mi namwambia tu amsaidie because kwenye anaelekea for real si mahali pazuri. I know chenye atakuja kufanyiwa by this guy Mr.
Serious.
Maxwell. Penye anaelekea it's better to change before it's too late. Yeah, mi hii ndo tunaweza mwambia before it's too late. Sasa hiyo Mr. Matthew familia yake itaanza kuhuntiwa one by one. And I know that hiyo ni kitu najua. Mimi najua tabia za Mr. Maxwell. So it's better I change. Hiyo ndo tunaweza sema mimi.
So Maxwell anakuvuruta tu karibu, alafu familia yako unaanza kupotea one by one.
Ile siku mtakuja kuanza kuvutana kuvurugana kidogo kidogo hivi na Mr. Maxwell, ataanza kuchimbia familia yako. Na hakuna haja, there's no need. Mr. Matthew is by the kijana very young. Lakini sasa yeye pesa ndio shida. Anafuata pesa. Anafuata pesa.
He's just blinded na hiyo pesa, wealth na nini, lakini haoni matokeo ya hapo mbele.
Juzi
Yeah, afikiri.
juzi the guy attacked me and I know maybe alikuwa sent off by Mr. Maxwell. Amenivamia, but
Na alikupata wapi akikuvamia? Alikutrace aje?
I did a mistake I myself. Location yangu sikuwa nimezima and that's why maybe alinipatia. But the better thing, sikuwa nashutia around my compound, nilikuwa nimehama kidogo.
Yeah, ulikuwa umetoka.
Yeah, nilikuwa nimetoka. So mi I sikuzima location and maybe that's why alinipata.
There's once pia me I did the same same mistake. Nikakosa kuzima location tukiwa na my director. There was a location nilikuwa nashutia mahali fulani, and au magoons wa cartel au magoons wa Maxwell au macartels na nini, na pia Rama was involved. Sikuwa nimezima location, walinitrace na wakanipata. Juu Rama alikuwa na namba yangu na walitumia hiyo namba wakanitrace wakanipata mpaka pale.
But you know, for Rama siwezi sema na mambo na location. Rama amesalitiwa na his own director. And you had Mr. Maxwell akireveal that the director to Rama nearly mseti. Sahi Rama ako hospitali. Do you know that?
Rama is admitted right now.
I think Rama is admitted. Kusikia, I think Rama is admitted because alikuja akadungwa sindano by this guy called Mr. Maxwell. I think sana ile sindano, I don't, ni sindano.
So hata si kisu alidungwa, ni shindano.
I think sa ile sindano,
Ya, nilisikia ni shindano cause kuna watu wanafikiria ni kisu alidungwa.
I think sa ile sindano imeweza kumuaffect. So, mi kuna swali nashinda nikijiuliza, kwani who is this Mr. Maxwell atashinda huku kusumbua watu?
Anashinda
Why don't we join hands, wewe Dicky, I call some people there and we put this guy down. Kwao ni Uganda, tumrudishe kwa Uganda.
tumrudishe huko kwa Uganda, akafanya hizo mambo alitoka nazo huko kwa Uganda, abakie nazo huko.
You know? Yeah. Yeah, ananyanyasa wengi for real.
Sana amesumbua watu wengi, amesumbua mpaka bibi yangu Shiba for a very long time. Ameshinda yani Shiba amepass a lot just because of this Maxwell.
No, this is a battle.
This is a battle.
A very hard battle, eh?
And there is a reason. Hamo mimi hata sikuwa najua tutaja kuja kupatana. So there is a reason tumekuja tumepatana.
And maybe the only way to fight all this, this is a war for real, this is a war. And the only way tunaweza fanya hii, the only weapon is we keep on praying.
We keep on praying, yeah, maombi.
Na tusijifanye tena wa soft that much. Unajua kuna watu wanasema sijui Hamo uliokoka hufai kufanya. Si kumaanisha ati niliokoka nafaa mimi kuja kunitesa, no way.
Ah, no, hakuna haja kuja kumistreat, tunafaa tushikane mikono, tujoin hands, but
Tunafaa tushikane mkono. Yeah, to join hearts together. Yeah, that is it.
and in everything that tutakuwa tunafanya, no matter what, hata kama ni wapi tunaenda, maombi itakuwa ni kitu ya maana na kitu ya kwanza.
Yeah. Yeah, for real.
So Hamo, mimi the main issue yenye ilikuwa imenileta hapa Hamo, ndio tukuje tupatane na wewe. At least naona kamood kameanza, kale kamood ka, you know, there is a mood that mtu anakuwaga nao, a sorrowful mood that you cannot involve kitu ingine cause utamhamo, yani utaumiza mtu zaidi. So Hamo, there is a, umeniambia unajua Angel Akoth. Akoth unamjua vizuri. Do you know Akoth?
Siwezi sema ati namjua vile kumuona, but nimekuwa nikiona maybe of the past episode, yeah, I know a hint of Akoth kidogo tu. Yeah. Mimi tunajua sana sana it's this early kind of mlokozi kidogo kidogo, but Akoth kumsikia.
Akoth ni kumsikia tu. So Akoth, she's an angel. Naweza sema ametumwa na Mungu and huwa ananisaidia tu sana. So to say hata yeye ndiye amefanya mimi na wewe tukuje tupatane hapa. Mi sikuwa najafikiria tutaja kuja kupatana ati tukuje tukae chini hivi mimi na wewe tuongee, you know? Cause ya zile vitu nilikuwa nasikianga rumors za kitambo, but I think those are rumors, but umekuja ukaniconfide ni ukweli. So Akoth aliniambia nikutafute. Yeah. And there is a reason that ameniambia nikuje nikutafute. Wewe mulikuwaga na Maxwell, mulikuwa mnajua na hivi sana na Maxwell, si ndio? Mulikuwaga so close na yeye.
Okay.
So ile mansion yake ile ingine yenye inakuanga pande gani? Sitaki kutaja hapa mbele ya kamera, sitaki kuitaja, but yenye inakuwaga na mamaua za green na wire mesh hapa mbele, I know unaijua.
Yeah, it's better. Naijua, naifahamu, eh?
Cause hizo zingine hazifanani na hiyo, anakuwaga na different different.
It's how it inaitwa the home of darkness. Huko ndo kila kitu inafanyika. Is the home of darkness. I know it. Najua kwenye iko the home of darkness.
The home of darkness. Hii hata sikuwa na guys, sikuwa najua hizi ma mansion za Maxwell zote ziko na majina. So huko mahali nilikuwa, it's the home of darkness. So huko ndio unajua, I don't think kama unajua Bako.
All those, yes, Bako is a familiar name, lakini kumjua is a familiar name.
Cause Maxwell ako na wafanyikazi wengi sana. Bako ushaisikia?
Kusikia, and I know everything.
Ushaisikia?
Yeah, I know everything. I'm even about Bako.
You see the way you are smiling, the way you are smiling, it's like you know something behind that. And
Yeah, I know. Ukisema Bako, I know everything.
so unajua mpaka mali, but what happened to Bako? Unajua everything.
Wacha niambie tu the main reason as to why you are here, because ukiguzia tu Bako,
Okay, Hamo. There is a task nilikuwa nimepatiwa na Angel Akoth, niende nikatoe mwili ya Bako huko kwa the, umeniambia inaitwa nini, of darkness, the home of darkness huko.
the home of darkness.
So I was sent there by the Angel Akoth. Kuna mwili ya Bako iko huko. Okay, najua unajua everything. Sitaki kukurudisha kwa past yako. So Hamo, kuna task nilienda na nikaenda peke yangu and I messed up. Nili mess up and I entered the wrong room. Nilikuwa nafaa niende nitoe mwili ya Bako huko. I know, na nilifuatilia nikachunguza nikasikia Maxwell huwa ana preserve hizo mwili cause mwili ya Bako imekaa huko sana. Sijui anazifanyangaje ndio zisioze ama sijui hata kama ilioza ama what happened. Unajua utaniambia hizo vitu zote. So Akoth, huyo mwenye unasikianga au kumsikia amenituma kwako. Hiyo mission tunafaa kuifanya mimi na wewe, tuende huko.
Ya kurescue Bako.
Tuende tuka rescue mwili ya Bako, tuitoe huko, wazazi wake wapate peace of mind, peace of heart, na mtoto wao rest in peace.
Jua for real mi Diki, sijui bona mnataka kunirudisha to my past. Mnarudisha to my past. Now you kuanza kuleta story ya Bako ni kama mnajaribu kuchimbia sasa Mr. Maxwell kiundani. Na the moment atakuja kujua that I'm involved kwa kutafuta mwili ya Bako, my life is not safe. I myself. Mi Diki sikiza.
Hakuna venye nitaenda kutafuta Bako yet nimeshindwa kutafuta mamangu, nimeshindwa kumtafuta bibi yangu Tabitha. I can be a fool, mi nitoke niachane na mashida za kwangu niende nikasolve kwingine. I know Bako, they have a family and the family maybe wanataka kubury their own kid. Yeah? Mr.
Yeah, that's hiyo ndio kweli, hiyo ni kweli.
Maxwell saa hii mtoto wake ameshindwa kuzika mtoto wake. Nitakuwa a fool nikiachana na babo yangu niende nikasuluhishia wengine. Wait me first ni solve zenye zinanihusu. Nikimalizana maybe na kutafuta mamangu Tabitha, sasa unaweza niambia what you are telling me about Bako. For real, no.
Okay, Hamo, maybe there's labda kuna kizuizi mahali and si ati unarudishwa kwa past yako. Maybe kuna kizuizi mahali and it's maybe the best thing to do away with your past and to start afresh. Yani kustart to make another step. Okay, there's your mother here, naelewa, sikuwa najua hiyo story yote. Kuna Tabitha and your kid mwenye unamshughulikia saa hii and the mambo ya bill ya hospital. We are praying to God that hiyo bill yote utaweza kuclear. But Hamo, hizi ni vitu zimekuja kuhappen recently saa hii, si ndio?
Yeah, everything imekuwa of late, like yeah, of late, kila kitu.
Of late, si ndio? But Hamo, nikikuja kukuambia story ya Bako imeanza last year, ni kutoka last year.
I know it. Si ati ya, unajua unaniambia ni kama unanielezea kitu nimesikia juzi.
Maybe if
I was in part of parcel of everything. So mi najua, na that's why mi nakwambia Diki, mi story na Bako ama story with whoever, mimi I know, lakini mimi wacha tu please Diki.
usi you know Hamo.
Nikae kivyangu, acha kunipeleka story na Bako. How I can't go to rescue Bako yet sija rescue. Then sikiza, Bako ni maiti size, ndo? It's a body. It's not breathing. Why can't we start by to save these breathing bodies, my mother and Tabitha, then we go to this Bako. Yes, utarescue maiti, anakusaidia na nini? Why can't we first rescue hawa tunaona wanapumua, then we go to this one? You know, you are supposed to reason. Why don't you? Sikatai, it's an angel God amesema. But even as an angel, unafaa kusema with your own stand. This is a body, haipumui, hakuna kitu inafanya. Iko just there relaxed, doing nothing. Sasa niko na mamangu Tabitha, sijui their condition. What can we first tuwaokoe hawa nani? Tuwaokoe hawa.
Hamo nakufeel, I feel you, I feel you, nakufeel, but mi si kupenda kwangu, you know that's hiyo ndo reason imefanya mi tupatane, tukuje tupatane na wewe Hamo. Mi sikuwa najua tutaja kuja kupatana na wewe.
You know, if that is the mission yenye napewa Diki, is that the mission? Nitalemewa. For real. Nitalemewa. Nitalemewa man.
Hautawezana na hiyo mission.
If that's the mission, nitalemewa. For real.
But Hamo unafahamia hata sijui nda kuexplain aje, cause you have, najua uko na a lot, unapitia a lot. I'm a man and I'm feeling your mother, you are hata Hamo nashindwa ni kuambiaje sahi, but I think we'll just know what to do. But hiyo mission Hamo, unafaa hiyo mission tunafaa tuitekeleze cause Hamo, just listen.
Ah, Diki nimekuambia, no, I'm also a human kind. Nimekuambia na hakuna haja nikasirike.
Yeah, I know, I know, I know, and I'm sorry.
Hakuna haja nikasirike. This a body ni body imekaa a whole year. A whole year body ni imekufa, haitusaidii. Bako nakusaidia na nini for real? Sahi bako nakusaidia na nini? Isipokuwa umpeleke wazazi wako waende kamzike, anakusaidia na nini? I have my own mother mwenye amenilea kutoka utotoni. I have my wife. So mi story na Bako, tafadhali Diki usinitajie story na Bako. No way. Na hakuna haja ukuja hapa saa hii tuko in good terms, tutoke kaa tumekosana na wewe just because of small thing.
Hata sitaki tukosane Hamo.
Yeah.
Sitaki tuko, just come, just come, just calm down Hamo.
Mi kama ni story na Bako, wacha nisimame kivyangu.
Just come.
Wacha nisimame kivyangu kama ni story na Bako.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa Hamo.
Mnajaribu kunirudisha on my past. Mnajaribu kunirudisha on my past. Then sitaki nani? Sitaki Diki. Mi sitaki ati mnirudisha on my past.
I know it's painful. Your past is painful right now.
I have a lot in my mind yenye nafaa kuwa nafikiria sahi.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
A lot, a lot, a lot.
I'm sorry Hamo.
Tafadhali.
I'm sorry. We will just talk. Tutaongea about this Hamo. We will just talk and I'm sorry. We ni kabro yangu mkubwa. I'm sorry. I'm sorry kwa kukupressure. So I think tutaenda tu tuongee, tuta sit down tu kando cause mi sikuwa nimekuja tukosane na we Hamo.
Na usitake tukosane.
Sikuwa tumekuja. Si umeona hata nimekuja peke yangu. I know, I understand hauna director, even my director is missing. I have pia mimi niko na mambo tu.
Some issues, but your issues are bigger than mine, Hamo. Your issues are bigger than mine. So let me just calm down, tutaongea tu polepole, tutajua the way forward, tutajua the solution. So guys, we are just going to go on a break, tutaenda kwa break kidogo, but after this guys, I'll keep you updated and I'll keep you informed after this. Let me just go tuongee na Hamo kidogo. I understand his condition. Siwezi jaribu kumpressure about the mission, nimeambiwa mission. I understand anything right now. Kwa akili yake mi naelewa what he's going through, cause pia mi nimepitia such situation, a lot going on my mind at once, all at once. Mambo mingi inakuja kwa kichwa yako all at once. So cause nimekuwa hapo kwa hiyo situation, let me just cut the show, tuende tu discuss na yeye, tuongee kidogo, tu cool down, alafu tutajua the way forward. And thank you so much guys for staying tuned. And if this was your first time watching at Shiba Mango channel, please guys, don't forget to like the video, share this content, at least iweze kuenda worldwide, ndio iweze kusaidia everybody about the advices, the content, what everybody is going through. And the main thing guys, please usisahau kusubscribe. Please subscribe, subscribe guys, until tufike mahali inafaa guys. I love you so much guys.